Njia ya haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ghashana falaysa minni, na hii kisa maarufu, aliingia sokoni akakuta kuna mtu kaweka tende nzuri juu zinaonekana, lakini alipoingiza mkono ndani akakuta zina ubichi. Kauliza akambia, zimeloana na mvua, nikaona niziweke hizi juu. Akamwambia, kwa nini usiziweke juu hizi mbovu, watu wazione? Kwa nini unawafichia watu kitu kibovu? Man ghashana falaysa minni, mtu yote ambaye anafanya ghish si katika Waislamu. Sasa haya ni mafunzo ambayo wanatakiwa wapewe Waislamu ya kuhusiana na ghish katika vipimo, ghish katika quality, ghish katika brandi za watu, kutoziiba brandi za watu, ghish katika vitu vingi ambavyo kama nilisema darasa ni ndefu, muda hautoshi kuweza kuzungumzia vitu vyote hivi. Lakini kingine kuwapa biashara, kutoa viapo vya uongo sio biashara. Hii imeenea sana kwa biashara. Kila hii nzuri sana hii China, lakini sio ile China unaijua wewe. Sasa hiyo China gani nyingine ambayo sijui mimi? Uongo mtupu. Kwani useme tu kazi nzuri unaipenda, chukua, unaisifia kwa kadri jinsi ilivyo. Lakini tumeingiwa na fundisho na watu hao wanafundisha masuala ya ujasiriamali kwa maana ya kuisifia bidhaa hata sifa ambayo zingine haipo. Hii katika Uislamu ni makosa makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika watu wanne anawachukia, albayya al-khallaf, muuzaji mwenye kuapa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia katika watu wanne wanaochukiwa na Mwenyezi Mungu na watu waangaliwa na Mwenyezi Mungu, mmoja wao huyo ambaye kila akiingia dukani kwake katika biashara yake atakwambia wallahi huwezi kupata kama hivi, na ukiacha kupata hasara. Janja katika maneno, hajielewi kwamba maskini ya Mungu anajiingiza katika makaribio makali ya hivi. Zungumza vizuri, lugha nzuri, bashasha, mweleze mtu ukweli wa bidhaa uliokuwa nayo, alafu acha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe katika biashara yako katika yale Mungu alikuwa ajali. Vile vile kupunja vipimo, hii imeenea sana ndugu zangu, yaani kupunja vipimo kwa maana ya hasa katika biashara kama za sukari, mafuta, watu wanapiga bomba, wanachukua gramu kadha katika kila mfuko. Baada ya kuwa na mifuko 10 unapata mfuko mwingine wa ziada, hapa anapunguza bei, watu wanakimbilia kwake, kumbe amepiga bomba, kaenda kupima mfuko wa sukari umepungukiwa robo kilo au gramu kadhaa, kwa sababu ya kutengeneza faida. Wako wafanya biashara wa Kiislamu wanafanya vitu kama hivi, kitu ambacho ni haramu kabisa. Kwa hiyo ni majukumu yetu sisi kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na Uislamu unasemaje kuhusiana na hili jambo. Ya sita ni biashara ambazo zina shubuhati ya haramu. Na hapa ndugu zangu ni makini kidogo. Kuna biashara ambazo sasa hivi watu wamejihalalishia, sijui kwa fatwa ya nani, Allahu a'lam, lakini mwenyekiti wa haya yuko hapa, nadhani ni swala la kufanyia kazi katika shubuhati. Sema shubuhati kwa maana ya kuhafifisha kwamba sio haramu, lakini watu wameingiza kwamba hii sasa hivi ni shubha, sio haramu sana sana, kidogo kidogo yani. Kuna swala la saluni mchanganyiko, yaani mimi mpaka napata tabu kunyolewa katika saluni za Dar es Salaam. Yaani ukishamaliza kunyolewa pale, ukishasimamiliwa pale, ingia huku unataka uoshwe. Nataka uoshwe nini? Yaani kama wewe unalazimishwa. Kumbe kuna kina dada wao ndani kule wamevalia wanapojua wenyewe na vitaulo vyao na muziki, unaanza kwenye kiti unaoshwa, unafanya nini? Subhanallah, hii biashara haramu. Haramu. Lakini watu wanaona kwamba jambo la kawaida au magharibi, na Waislamu wameingia na wengi wanaofanya biashara za aina hii za unyozi na nini, bila shaka ni Waislamu. Nani atawafahamisha uharamu huu? Ni dhima kubwa tulionayo tamko haya ya ulama wote ambao tunazungumza hapa kwamba ni chumo la haramu lile, lazima waelezwe, kwa maana ule mchanganyiko na jinsi gani ambavyo wale watu hakuna uhalali wote unakwenda kunyolewa, unyolewa na mwanamume mwenzako, mwanamke amekwenda katika saluni asugwe na wanawake wenzake, lakini mchanganyiko unajitokeza sasa hivi katika biashara zetu haufai. Masuala ya masaji yameenea sasa hivi kila sehemu. Masaji, masaji, tukifungua inaitwa masaji pale miguuni mtupu, ndugu zangu. Sipendi kukashifu biashara za watu, lakini yani mtu anakwenda pale anavua nguo zote, anafanyiwa masaji na mwanamke na nini, mwanamke anafanyiwa masaji na mwanamume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huu ni ujasiriamali na biashara ambazo zipo katika mitaa yetu, na mtu anakodisha nyumba yake kwa kazi hiyo bila kuelewa kwamba hata kodi anaipata pale ni haramu kwake yeye. Hajali. Baada mtu anapata kodi, utajua wenyewe na Mwenyezi Mungu, utajuana na Mungu huko mbele, nani atakwambia shida. Wewe ni sababu ya kupelekea lile jambo kufanyika. Masuala ya kuuza wigi, masuala ya litigation. Tunafanya mazoezi kwenye gym, nani anaweza? Kwa nini mtu kusiwe kuna halal salon, kukawa kuna halal gym? Tunashindwa kufanya, kwa nini tunashindwa kufanya hicho? Ikafahamishwa kwamba zaidi halal salon ndio maana yake nini? Lakini hapa tunafuata sheria za Kiislamu katika kunyoa. Unanyoaje Kiislamu? Haya hapa mchanganyiko. Sawa, wanaume wananyoa wanaume wenzao, hakuna kuoshana, hakuna kunini. Unanyolewa, lipa hela yake anaondoka. Halal salon. Tena hata mziki asikilize, atasikiliza Qur'ani akiingia huko ndani. Watakuja shehe. Wallahi watakuja ni kukosa imani sisi Waislamu. Tunashindwa kujiamini kwamba dini yetu, yani tunaona kwamba Sasa ni muziki unavutia wateja. Nani anakuambia muziki unavutia wateja? Shina na walokole bana. Shina kuwa na tauhid katika dini yako. Halal salon, halal creation, gym za Kiislamu ziwepo. Kuna gym fulani kwa halal. Unakwenda kule unafanya mazoezi yako, hamna cha muziki, hakuna cha chochote, hakuna watu kukaa uchi, hakuna wanawake, hakuna mchanganyiko. Lakini gym sasa hivi ukainama anafanya hivi, ukakuingia anafanya hivi. Wewe hapana kwenye gym hata sio kufanya mazoezi. Wallahi. Hakuna kuangalia maumbile ya watu jinsi yalivyo. Na wewe umekaa unasema mimi nafanya biashara, biashara gani unafanya? Haramu. Kwa hiyo lazima tuwe na hizo halali. Lakini vile vile uwakala wa mabenki. Sijui Sheikh Daud. Wakala wa mabenki, yani mtu anakuwa wakala benki ya riba, yeye wakala yuko pale, ukienda pale unafungua account, unatoa pesa. Ukimuuliza mimi sio benki bwana, mimi wakala. Sasa katika wale watu 10 waliolaaniwa wale, wewe huo. Lakini Waislamu wamejihalalishia sana hii dharura bwana. Unajua nchi hii bwana, dharura kule benki. Wewe kuna dharura gani ya kufungua wakala wa benki ya riba? Hakuna dharura hiyo, mimi sioni dharura hiyo. Ni haramu. Na lazima watu wafahamishwe kidini kabisa na kifatwa, na kama sio haramu wanachuoni watoe fatwa zao zifahamike. Lakini mimi nahisi wakala wa mabenki haya kiriba ni makosa kisheria ya Kiislamu. Kuuza nguo zenye kutangaza kamari na pombe, majezi haya ambayo tunayo ya mipira na nini. Sasa mimi nauza tu, mimi wakala wa timu fulani, lakini hapo imewekwa inatangaza kamari, na wewe unauza matisheti yako na nini. Kwa sasa hainihusu mimi, wameandika wenyewe, inakuhusu shekhe. Wewe ndio unauza, unampatia yule mteja amevaa, anatangaza kamari. Wewe umehusika, ni muuzaji, ni mfanya biashara, ile ni kamari ambayo unaitangaza. Fanya biashara zingine, hapa atakupa riziki. Biashara za muziki, muziki wanachuoni wamekhtalifiana, lakini muziki ya sasa hivi tunaiona hii ya wasanii wetu, hamna ikhtilafu, itifaqi ulama, hii ni haramu. Sio hii tumezungumzia muziki, wanatofautiana wanachuoni mingine. Kuuza vinyago, sawa, kuweka fashion show na nini, yote haya masuala yana uharamu. Mtume anasema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma mushtabihat, kati ya halali na haramu kuna vitu ambavyo vinaitwa vina utata, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawavijui uhalali wake na uharamu wake. Hapa sasa tunahitajika tufanye kazi ya kuwafahamisha watu, je, ni halali au ni haramu. Hii kazi ni jukumu la nani? La Hayatul Ulama, la TAMPRO. Ndugu zangu, kuna umuhimu wa kuwa na chombo kinachoitwa Tanzania Bureau of Halal Certification. Tanzania Bureau Halal Certification, TBHC. Mimi nasikia kuna halal certification sijui zingine za BAKWATA, sijui kuna za Baraza Kuu, sijui zingine, lakini of course kama vile hazifanyi kazi. Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa sana Tanzania, anafanya biashara kubwa sana. Halal certification yake anakidhiwa na taasisi moja inatoka Kenya. Millions of millions of millions of shillings zinakwenda Kenya. Ili bidhaa yake imeandikwa halal, lakini mfanyabiashara Tanzania, hakuna chombo Tanzania ambacho madhubuti kabisa kinachosimamia masuala ya halali. Na swala la halali ni mchakato, ndugu zangu, sio halali maana yake tunajua ni kuchinja. Ndio hata zamani tulikuwa tunaona ukiona kopo la samaki sasa wanakudanganya bwana, hata samaki amechinjwa kihalali, kumbe tulikuwa hatujui. Kumbe ni mnyororo mzima wa process kutokea baharini mpaka anafanyiwa packing, mpaka anapoingizwa wapi, mpaka anakuja kwa mlaji, imepata system ya halali, sio kuchinja. Kwa hiyo ufahamu wetu ulikuwa kwa samaki ni anachinjwa, ni ile process imejitokeza pale, na hiyo ndio kazi ya majukwaa haya ya halal certification. Kwa hiyo kuna umuhimu wa TAMPRO kutokana na mkutano huu wa kuhakikisha kwamba hii chombo kinaanzishwa katika level ya nchi, kwa maana ya kusimamia masuala ya halal certification, na ni biashara nzuri sana, ina hela nyingi sana, kwa sababu unapompa mfanyabiashara cheti cha uhalali alafu ukamtangaza kwa Waislamu atapata soko kubwa sana, sababu watu wanapenda halali, sio tu Waislamu. Yaani ukiangalia sasa hivi katika ile yani halal industry duniani inakuwa kwa kasi kuliko nani yote, biashara yote nyingine. Halal industry duniani katika nchi za kimagharibi, kwa sababu watu wanapenda kufuata vitu ambavyo vina hygienic, nyama iliyochinjwa sio na nini, wanapenda kufuata vitu hata kama sio Muislamu. Kwa hiyo tukianzisha, bila shaka tutaweza kuwatoa Waislamu wengi sana kuelekeza katika product ambazo zote ni halali. Haya ndio malengo yake, nadhani yatazungumzwa baadaye. Principle ya saba, biashara isikuzuie kufanya ibada. Hii ni katika ethics za Muislamu. Fika wakati kiadhiniwa, funga biashara yako nenda msikitini. Mpaka siku Ijumaa watu wako kwenye maduka wanauza. Wewe mbona hujaenda? Ameenda mwenzangu. Sisi tunapokezana. Tunapokezana siku ya Ijumaa. Kisha fungeni biashara nini kaswali. Lakini Muislamu anafanya biashara. Kuna umuhimu mkubwa sana kuona vyombo vitakavyowafundisha Waislamu kuhusiana na umuhimu wa biashara isikuzuie kufanya ibada. Na Mwenyezi Mungu anawasifu anasema rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un. Hawa ni wanaume. Sio wanaume kwa maana ya jenda, wanaume kwa maana ule msimamo wao. Hawa la tulhihim, yani hawavutiwi na biashara katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuja swala kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara zao wanaziweka pembeni. Namalizia ndugu zangu, lengo la mkusanyiko huu kuangalia uchumi wa Waislamu Tanzania. Ndio vision yetu iliyokuwa nayo. Sheikh Fadhi kazungumza hali ya Waislamu kiuchumi ni mbaya sana, mbaya sana kuliko maelezo, na bila kuwa na vikao kama hivi na brainstorming kama hizi na kutoka na maazimio yatakayowasaidia ndugu zetu Waislamu, tutakuwa tuna dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hususan nyinyi ndugu zangu wasomi ambao mmejipa cheo kikubwa kwamba Tanzania Muslim Professional Association, jina lilingane na kazi unazozifanya. Sheikh Amiri, utanisamehe, lakini lazima tuambiane ukweli. Sisi tumeona professions nchi zingine tulizokwenda na kazi zao wanazozifanya, tunahisi sisi bado hatujafikia katika ile level. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufikiria katika level za aina hiyo, hususan katika masuala haya tuliyozungumza, hasa uchumi. Ndugu zetu wanahangaika sana, wanapata taabu sana, umaskini umekithiri sana katika maeneo mengi. Kwa watu wanaotembea vijijini wanafahamu. Upande wa pili wanafanya juhudi kubwa sana, hela nyingi sana zinatoka SACCOS na nini za mikopo na nini, mabenki zinafanya kazi kubwa sana kuwakopesha watu wao na kuwasimamilia na kuwapa training kuweza kufanya biashara vizuri kisasa. Lakini Waislamu wafanya biashara wamekuwa ni mayatima, hawajui nani anaweza kuongoza katika hili jambo. Bila shaka ni mwanzo kuweza kuwakumbuka ndugu zetu na kuwaelekeza. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu Tanzania, tunazungumzia vitu vifuatavyo: Islamic banks, benki za Kiislamu zifanye kazi kwa ajili ya umma, zisifanye kazi kwa ajili ya maslahi yao. Na Sheikh wa PPZ yuko hapa, jazakallahu khair, Amana na Windows zingine. Tumeona benki, nimeenda kutembelea Malaysia, tumekuta kuna benki sita za Kiislamu. Benki nature yao ni kushindana, kushindania wateja, lakini benki sita zimeungana, zimetengeneza mfuko wa pamoja utakaosaidia maskini Malaysia katika sekta ya education, na wakaja katika mkutano wakapresent walioyafanya kwa muda wa mwaka mzima. Nataka tuone benki zetu PPZ, Amana Bank, PPZ na kusudia Islamic ile Islamic Amana Bank na hizi windows zingine zinakuwa zinakutana pamoja na wanaangalia katika ile mifuko, wana mifuko ya misaada wanayo, wanaifanyia nini katika jamii ya Kiislamu, wanaisaidiaje? Sio kutangaza tu Islamic Islamic, lakini Waislamu wenyewe hawaoni kitu chochote. Ukienda kutaka mkopo ni kama benki, tumeenda benki yote ya riba, una uangalie kwa jicho lote. Sasa kuna faida gani kwa ni Islamic bank ikiwa haifanyi kazi ya kutengeneza jamii ya Kiislamu yenye uwezo ambayo baadaye wataweka katika benki yao? Kwa kuna umuhimu wa kuwa na jambo. Takafu zimeanzishwa na watu wameanzisha takafu, mambo ya insurance. Insurance kazi yake ni bima ya kuwafanyia Waislamu bima katika maeneo tofauti tofauti. Utawafanyia Waislamu katika bima ya dhamana zao ambazo wanakwenda kukopa katika benki, kama alivyosema Sheikh, anakwenda na bajaji, anakwenda kukopa mkopo wa hana ile dhamana yake ni nini? Inatakiwa kuwepo na mifuko ambayo itamwekea dhamana huyu mfanyabiashara wa Kiislamu aweze kupata na kuendelea, adhaminiwe. Inakwenda katika takafu, katika masuala ya bima. SACCO za Kiislamu, SACCO za mwanzo kabisa ni SACCO ya Tampo, ya mwanzo kabisa ambayo ilikuwa imeanza. Zinafanya kazi gani? Ukiangalia SACCO za wenzetu zinatoa mabilioni ya fedha, nenda tukagogo utakuta fedha ambazo zinatolewa kwa wakulima kutoka katika SACCO za wasiokuwa Waislamu, hela nyingi sana. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuwezesha Tampo ifikie pale. Hii ni sehemu ya kwanza inajenga uchumi wa Kiislamu. Sehemu ya pili tumezungumzia Tanzania Muslim Chambers of Commerce. Bila shaka hii itaanzishwa inshallah. Inatakiwa ifanye kazi ya kuwasimamia wafanyabiashara, kuwaelimisha, kuwaunganisha na vitu vinginevyo. Lakini chombo kingine ni TPHC ambacho ni Halal Certification Bureau ya Tanzania, ambayo itasimamia masuala ya kugonga mihuri katika sehemu za halali. Hata saruni inaandikwa halal saruni na inapigwa na muhuri na inawekwa na nembo pale. Muislamu anajua halal saruni iko Magomeni, sawa, au halal gym iko sehemu fulani anakwenda. Lakini kwa hiyo yeye analipia gharama, sio bure, analipa gharama. Anapo gharama anawawezesha wale watu kuweza kuitangaza na kuwafikia na kuweza kufanya nini. Lakini la tatu, Auqaf Tanzania. Mimi ni mjumbe katika taasisi ya Auqaf Tanzania.
Awqaf Tanzania ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa malengo makubwa sana ya kuhakikisha zile wakfu zote za Kiislamu zinafanyiwa kazi na zinakuwa invested ili ile income yake irudi tena kusaidia Waislamu. Na kwa kushirikiana na taasisi ya benki ya PBZ tumefanya ziara dakika 2-3 tumefanya ziara ya mikoa mingi sana. Ndugu zetu walianzisha kitu kinachoitwa cash waqf account. Kuna wakfu ya cash, sio wakfu za msikiti na majengo, cash waqf. Kwa maana nyingine kwamba Muislamu anatoa hela yake. Nadhani ni fikra nzuri Amiri, unaweza kuitumia hata kwenye SACCOS yenu. Yaani mtu anatoa wakfu ya pesa, mimi natoa milioni 100, lakini ni wakfu, siwapeni bure. Hiyo milioni 100 muizalishie pesa. Faida inayopatikana pale msirudishie mimi, ipelekeni kwa katika activities za Waislamu. Hela ibaki kwenu muda wote mtakaotumia. Kwa hiyo ni wakfu, mtu kaitoa kama alivyotoa wakfu msikiti, lakini ametoa keshi. Kwa hiyo hii cash wakfu inasaidia. Tumekwenda mpaka Mtwara kwa wakulima wa korosho na ndugu zetu wa PBZ kuhamasisha swala hili la cash wakfu. Bila shaka sasa hivi ndugu zetu watakuwa wanazungumzia mabilioni mabilioni ya pesa ambazo zimeingia katika akaunti zao kuhusiana na swala watu kujitolea cash wakfu, na ndio ambazo zimewasaidia South Africa wamefikia walipofikia pale kwa cash wakfu. Kwamba mtu anatoa keshi yake, lakini ana kwa nia ya kuweka wakfu, sio sadaka, na izalishiwe na apewe ripoti yake kwa mwaka kwamba imefanya kazi gani na imesaidia kitu gani. Nyingine la mwisho ilikuwa ni SIFCA. Mjumbe wa SIFCA yuko hapa, ni chombo muhimu sana ambacho kina kazi kubwa ya kufanya kwa masuala ya mambo ya finance, TAMPRO, Hayat Ulama, kuunganisha juhudi za pamoja katika sekta tu ya ujasiriamali na biashara. Zikihitajika fatwa, nakwenda kwa Hayat Ulama. Jamani, fatwa inasemaje? Inaletwa. Sio tena SIFCA anatoa fatwa. SIFCA sio kazi yake kutoa fatwa, sio kuzungumzia masuala ya biashara. Ni masuala ya kuangalia uhalali wa zile biashara, lakini hawezi kupata uhalali mpaka aende katika jopo la wanachuoni wa Kiislamu wa Hay'a. Wanakaa katika jopo, wanamletea fatwa zake, wanamletea kitabu kinachohusiana na masuala ya biashara, SIFCA na wanawapelekea wanachama wake. Kwa hiyo TAMPRO na Hay'a lazima tushirikiane katika hivi vitu. Lengo ni kumfikia nani, ndugu zangu? Kumfikia mfanyabiashara mdogo mdogo Muislamu au Tanzania Muslim SMEs, kuwanyanyua hawa watu. Na uchumi wote duniani, ndugu zangu, usidanganyike, watu wanaitwa middle class unatokana na SMEs. Kama tunataka tunyanyue uchumi wa umma wetu wa Kiislamu Tanzania, tuwaangalie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi huwa nasikitika sana watu wanapozungumza wafanyabiashara Waislamu Tanzania ndio matajiri kuliko wote. Kuna watu wanasema hivi, wanaanza kutaja majina fulani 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 fulani, mwingine anakutajia mpaka mabasi, tahmid, tauhid, sio na nini, sio na hivi na hivi. Shekhe, watu wanaangalia middle class. Ukitaka kupima utajiri wa watu katika sehemu, angalia watu middle class wenye ajira serikalini, mabenki, TRA, wanasheria, sijui nani. 80% ndio sisi. Alafu tunazungumzia hawa ambao ni 1.5 au 0.00% ndio hawa ndio wanawakilisha utajiri wa Uislamu Tanzania. Umekosea picha ndugu yangu. Chini huku wako watu wanakosa mlo wa siku, hawana uhakika na mlo wa siku, mamilioni ya Waislamu wenzetu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kukuza wafanyabiashara wadogo wadogo ili kukuza middle class ya Waislamu wanaingia katika middle class, kwa maana uchumi wa kati, na mwisho hapo wale wafanyabiashara wakubwa hela zao zitashuka kwa watu wa middle class ambao ni Waislamu wenzao. Jazakumullahu khair wa afu minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, samahani, labda usiondoke tu, huenda kama kuna maswali mawili tunapokea. Lakini kwa ruhusa yako Amira, Sheikh amenigusa tena kanigusa, tani wanasema amenigusa pabaya. Amezungumzia kuhusu TBHC, Tanzania Bureau of Halal Certification.
Kaza biashara. Muhammad B. Machano, Head of Sales Marketing, Micro International Halal Bureau Limited, MHB.
Yani nataka umbrella popote. Yani tupo. Yani ni hivi, maybe okay. Nilikuwa nataka kuomba ruhusa kwa Amiri kwanza before nianze kufanya matangazo ya biashara. Apart from being the MC of these events, lakini mimi pia nasimama kama public relations officer wa MICO International Bureau Limited, ambayo ndiyo chombo pekee kinachotoa ithibati ya halali Tanzania. We've been here since 2018. Maybe ni kwa sababu tu hatujafanya ile marketing ya hali ya juu kuwafikia nyinyi, awareness ya hali ya juu kuwafikia nyinyi, lakini Changamoto tunakutana nayo Sheikh Shamsi kwa wafanyabiashara kila tunapoendea ni why do I need that certification? Kwa nini niwe certified? Saloon umesema hapa, a barber shop iwe certified, this is a halal barber shop ama halal saloon na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba tunapambana navyo, lakini kwa masikitiko makubwa ambao wanafanya biashara ya meat export kwenda zao Qatar, Dubai, Saudi Arabia na nini, si Waislamu, lakini wanafahamu kwamba kuna soko ama kuna biashara hiyo, na wanakuja na wanatupush sisi kutoka kwamba tuko na affiliation certificate sasa hivi ambayo tuna operate locally, lakini tuna mpaka accreditation na tupatie sisi nafasi ya kuoperate international. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama lipo sasa hivi na tuna mikataba mikubwa tu na serikali yetu ya Mama Samia. Kwa hiyo niwakaribishe nyote. I don't have a desk pale nje ya nyinyi kuuliza maswali, lakini I'll give you some my cards, tutaweza kuulizana hayo maswali ya how do we operate ya kupata hiyo halal certificate katika processing systems hizi ya management system na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo nikichukua labda maswali mawili tu kwa haraka upesi, lakini nikisema maswali Al-Khidri, wewe huna nafasi ya kuuliza swali sababu ningepata basi, lakini nikisema maswali namaanisha maswali wala sio tawili nyingi. Kijana mwenye microphone tusaidie pale. Unajitambulisha? Oh, nilikuwa hapa hapa, samahani. Nimepatiwa mimi nafasi ya kusema nani atauliza. Mzee wangu ningeomba sana asiulize leo. Watakutana na Sheikh Shamsi wataulizana katika panel yao. Kuna ndugu yangu yuko pale nyuma. Tafadhali. Swali kwa maana ya swali. Na endelea.
Naitwa Abubakar Bado.
Naam, Sheikh Abubakar.
Na nimegusa kidogo na mada ya uhamasishaji. Soko la sasa limekuwa ni soko la fedha za mahamahama, tunazungumzia mobile money, na moja ya mambo unazungumza hapa ni biashara ya uwakala ambao ndio umekuwa suluhisho jepesi la kubadilisha fedha na bidhaa katika maeneo mbalimbali ya nchi zetu. Sasa hizi biashara za mobile money zinahusiana na mabenki ambayo si ya Kiislamu. Anatoa mtu mfano benki za Kiislamu, anaweka kwenye Tigo Pesa au M-Pesa, ananunua bidhaa katika maduka ambayo tunafanya biashara. Unaiwekaje shehe ili kuondoa hiyo shubuhati?
Asante, shukrani sana. Swali pili tutapeleka kwa kina dada kule, kama yupo mmoja aanze kujiandaa. Sheikh.
Jazakumullah khair, nashukuru. Comment kwanza kwa maelezo aliyozungumza Sheikh Matano kuhusiana na Certificate Bureau. Nilichokuwa nakizungumzia mimi ni ile umbrella kubwa ambayo inawakilisha nchi nzima. Inaweza kuwa kuna taasisi kidogo kidogo na nini, lakini chombo kikubwa ambacho kinaweza kuwa kina regulate masuala haya ya halali ni muhimu kikawepo chombo hicho. Ndio nakusudia. Unajua vidogo vidogo vingine vipo alhamdulillah, lakini lazima kuwe na chombo kikubwa ambacho kina regulate hilo jambo. Ama kuhusiana na swala la ndugu yetu, kusema kweli ni ndio maana nikaweka ile jambo katika shubuhati. Na ni swala ambalo linahitaji fatwa na haya ulama wako hapa. Sidhani kama itakuwa ni munasaba sana sasa hivi kutoa fatwa kuhusiana na haya mambo, lakini ni kitu kinakufanya mtu afikirie mara mbili. Kwa hiyo bila shaka utatoka hapo unaanza kufanya research kubwa sana kuhusiana na hii miamala ya kifedha inayojumuisha benki ambazo zinazoendeshwa kwa riba na uwakala katika hizo benki. Na mimi nilikuwa nikizungumzia sana sana ule wakala wa mathalan mtu wa benki fulani anakuwa wakala wao, unakwenda pale unafungua akaunti, unatoa pesa, unafanya kitu chochote. Nilikuwa nazungumzia hao, lakini kuna aina fulani ya miamala ambayo haikwepeki katika biashara hii. Masheikh wanaweza kutolea fatwa kama inaingia katika mlango wa dharura au la. Kwa hiyo sipo katika position sasa hivi ya kuweka wazi sheria inasemaje, lakini lengo langu mimi ilikuwa ni kuweza kukufikirisha ndugu yangu Muislamu kuwa na makini katika yale unayofanya, kujihakikishia kwamba hii ni halali au sio halali.
Na kama microphone imefika kule juu kwa kina dada, yupo swali lolote au umempendelea babu aulize swali mzee? Hamna eh? Lipo kule juu. Hatukusikii, jaribu weke kidogo karibu na mdomo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa na
Naam, endelea.
Kwenye ethics hapo Sheikh ameongelea, lakini tumeona kuna swala moja kuhusu advertising and promotion kwenye upande wa Uislamu, au mimi labda maybe wanawake na kwa wanaume, nafanya vipi promotion yangu kuangalia ethics za Kiislamu? Na sasa hivi tunaona biashara nyingi zinafanyika kwenye online business, kwenye sijui business mara nyingi zinafanyika. Sasa kwenye hizo ethics sijaona kupitia masuala ya advertising kwenye wanawake na wanaume, na kama mwanamke na advertise vipi biashara yangu online, nafanya vipi ethics gani nizingatie as well as mwanaume?
Asante sana. Sheikh, kabla hujajibu hilo, labda kuongezee tu, nimenunua pochi ya mke wangu mimi kwa kupitia online hivyo alivyosema. Nimeiona ile pochi nzuri kubwa, nikalipa mpaka delivery money. Lakini ilipoletwa ya binti yangu ni kubwa. Ile pochi ilikuwa ni ndogo zaidi kuliko pale niliyoiona kwenye picha. Alafu wengi wanaotudanganya ni hao waliokaa juu na lakini wakiingia katika biashara kama hizo, they're not being realistic yani. Unaona unakuletea kiatu, mara kiatu moja tu kimeletwa cha mguu mmoja. Tafadhali.
Ni swali zuri kama nimeelewa Ustadh kuuliza. Bila shaka sidhani kama anazungumzia katika masuala ya matangazo, utangazaji vipi pochi, viatu na nini, kama nimeelewa vizuri. Unaona matangazo ya dada zetu ambao wanauza nguo, hijab mathalan, na sasa huwezi kupiga picha mwanamume amevaa hijabu. Tangazo la ajabu sana. Lazima mwanamke avae hijabu, ionekane imekaa vipi, alafu tangazo. Swala la picha katika Uislamu kwanza lina khilafu, tutaingia katika hiyo khilafu. Na baadhi ya wanachuoni wanaharamisha kabisa swala la picha, na hasa picha yenye kugusa mwanamke kabisa wameharamisha kwamba hakuna sababu yoyote ya picha ya mwanamke kudhihiri. Siko katika position ya kujadili hizi khilafu, lakini niseme kwamba kama tangazo lako litakuwa limefuata maadili ya Kiislamu, halina muziki ndani, na mwanamke atangaza hijabu, ile amevaa hijabu kweli, imekaa vizuri, hajaongeza aina yoyote ya mapambo ya ziada ya kumfanya mtu avutike, sio tu na hijabu, avutike labda na sura yake jinsi ilivyo. Tangazo kama sidhani kama na matatizo yoyote, kwa maana kwamba yana promote mavazi ya Kiislamu, wanawake wa Kiislamu. Hasa tukizungumzia katika dunia ambayo tunayo sasa hivi inategemea sana masuala ya hii masuala ya electronics na nini, muhimu sana kwamba tusibaki nyuma katika hilo, lakini ndio umuhimu hivi vyombo nilivyozungumza ambavyo vinaweza vikaregulate, vikaleta mbadala, wakajitokeza vijana wazuri wa IT, vijana wazuri ambao wanaweza kutengeneza matangazo mazuri yakakidhi yale mahitaji ya wafanyabiashara wa Waislamu. Kwa hiyo mfanyabiashara anataka kutangaza tangazo lake, anajua kabisa anakwenda katika chombo halali ambacho kimekuwa certified kuweza kutangaza matangazo ya Kiislamu na wakamtengenezea tangazo linaloendana na anachokihitaji yeye kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Hii inahitajika kwa sababu lakini sasa ukiangalia kina dada wengi wameingia katika hizo biashara na wengi sana wanakosea, ukiangalia wengi sana wanakosea. Nafuatilia sana mimi masuala ya biashara katika peji za Instagram na nyinginezo, wanakosea sana, maana ya kuingiza kufananisha na wasiokuwa Waislamu katika matangazo ambayo wanayafanya, kuweka aina fulani ya muziki aina fulani, kutoa wanawake ambao wamevaa zile nguo zao wakiwa hawana aina yoyote ya hijabu, wenyewe wanajipamba zaidi hata zile nguo zilizokusudiwa kutangazwa. Yote haya ni makosa ambayo yanafanyika katika masuala ya biashara. Ni swala zito, linahitaji kuwepo na taasisi ambayo inaweza ikapangilia hivi vitu na ikatoa elimu na ikaelimisha. Si swala la muda mfupi, tunazungumzia hapa sasa hivi ndugu zangu, ni swala la kimkakati, swala la kimkakati. Yani mkutano huu ni mwanzo, lakini baada ya hapo miaka mitatu inayokuja kuna vitu gani ambavyo vitafanyika kuweza kuwatoa Waislamu katika hali hiyo walionayo sasa hivi, kuwapeleka katika hali ambayo tunatarajia itakuwa nzuri zaidi, ikiwemo hapa masuala ya halali na haramu katika biashara, matangazo, ni vitu vya kimkakati, haviwezi kutokea kwa siku moja. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana vikao vikaendelea na vikafanyiwa kazi, ili mwisho wa siku tunapata majibu yanaweza kuwasaidia ndugu zetu Waislamu katika wafanyaje biashara zao kihalali. Huu mkutano peke yake hautoshi kuweza kuzungumzia yote haya.
Naam.
Nashukuru kwa swali zuri.
Nashukuru sana. Nasikia nimepatiwa ruhusa ya kupatia swali moja la nyongeza. Kuna kina dada kutoka nje nasikia, na wafanya biashara wakubwa. Wakati Najiandaa dada kuuliza swali, lakini something came to my mind kwamba Nairobi, Kenya, Professor Songa, kuna mji kama tutaita mji ama ni town inaitwa Eastleigh. Kule Wasomali wameweza sana katika masuala ya biashara. Maybe katika kuzungumza topic hii na wewe unaweza kuchangia kidogo, ni kwa nini wale wamekuwa wameweza zaidi na Wasomali sio kwa Nairobi Kenya, tunatoka kuangusha katikati ya viwango, wakinyanyuka watanyanyuka na biashara tu na watakaa vizuri. Kwa hiyo labda tuna kitu tunatakiwa tusome kutoka kwao. Labda dada. Wa alaikum salam. Sauti kidogo. Naam, Salma kutoka Zanzibar. Okay, sasa. Ni mchango, sio swali, maana anazungumzia sisi tunakwenda kukopa. Anazungumzia mimi na swali bwana bajaji na nataka milioni 200. Je, do I look like 200 million citizen? Naona vitu kama hivyo. Anyway, nafikiri tutamwachia Profesa Hafidh wakati atakapokuja kulijadili hilo, kwa sababu ni upande wa SIFCA na yeye pia anatoka benki ya PBZ, anaweza kuwa na mchango mzuri katika hilo. Kwa ajili tunajiandaa na kifungua kinywa, mtaniwia radhi, maanake sio wengine kifungua kinywa chetu tunakuja saa 6, alafu saa 7 tunakula, alafu saa 10 tunapata tena kifunga kinywa, sijui tutaita hivyo. Kwa mtu ya radhi kidogo kama tumechelewa. Lakini tuulize tu swali la Dr. Kazi kwa ajili ya kuchangia. Maybe Sheikh Shamsi amesema hilo swali lako huenda ikawa lina faida kwa wote, kwa tupatie nafasi hii. Naweza kutumia kwako.
Swali langu ni kwamba mwasilishaji amesema ile tabia nzuri ya Muislamu, muda wa swala umefika, anafunga duka lake. Sasa swali langu ni kwamba kwa mfano kuna watu wanatenda, wanalisha katika vyuo, katika shule, katika ofisi mbalimbali, lakini pia kuna watu wako katika miji ambayo asilimia kubwa sio Waislamu, lakini mtu amepata jengo labda la manispaa, anaendesha pale mgahawa. Mwezi wa Ramadhani ukifika, huyu bwana akifunga anaweza akanyang'anywa. Hapo tunafanyaje?
Nashukuru Dr. Lakini hakuna fatwa ya kufunga migahawa mwezi wa Ramadhani. Sidhani kama kuna fatwa hiyo. Nilichokuwa nizungumzia mimi hapa ni kwamba imeadhiniwa kwenda kuswali kama siku ya Ijumaa, lakini mtu bado anaendelea na biashara yake, au yeye mwenyewe aseme swali swala zote jioni. Sasa hivi wateja wamekuwa wengi sana, kwa hiyo hafungi duka, anaendelea na biashara na swala inaswaliwa. Kama hiyo umetanguliza biashara kuliko ibada, ni kosa kwa sheria ya dini tukufu ya Uislamu. Labda ukisema hoja kama swala za kawaida, una kijana wako sio Muislamu, unamwachia pale anauza na swali unarudi, haizuiliwi. Kwenda kuswali haijazuia biashara, biashara inaendelea. Siku ya Ijumaa unatakiwa ufunge, hii nadhani iko wazi. Ama swala la mwezi wa Ramadhani kufunga hoteli, hii swala linatambuka, lina watu wamezungumzia kwa sababu wewe umefungua biashara ya hoteli kwa leseni ya kutoa huduma ya chakula kwa watu, na wanaolazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani Waislamu, sio Waislamu. Na kuna wasafiri ambao wanatakiwa wale, wewe unajua hoteli yako inaendelea, lakini uweke hijabu ya aina fulani ambayo haitaathiri yale mazingira. Nadhani kama Zanzibar, nchi ambayo ina Waislamu wengi zaidi, hii sheria inayozungumzia inaweza ikatumika kwa sababu takriban watu wote ni Waislamu, wachache ambao ni watalii na watu wengine wanakuwa sio Waislamu. Na watakula wapi? Lazima wapate sehemu ya kula ambayo itakuwa na hijabu na kuweza kunyima watu wasile kwa sababu tumefunga. Sidhani kama Uislamu sasa hivi. Sidhani kama kinachokatazwa ni ile kula hadharani, kuonyesha kwamba kama vile kuna tofauti kati ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, vile vimekatazwa. Lakini huduma ya chakula katika sehemu ambayo ina staha, watu wakaenda wakala, watu wengine wasione, kuonekana wanakula kwa ndani, ni wakusudie Waislamu wenzako, kusudia hata kama ni Muislamu msafiri, wasiokuwa Waislamu wanahitaji huduma za chakula. Sawa. Hili ni swala ambalo wanachuoni wamezungumza kwa undani sana. Na wanachuoni wengi ambao mimi nimewasikia wameruhusu kama itakuwa haiharibu ile Vibe ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya watu kuwa na ucha Mungu na nini, watu wakala hadharani, wakawa kama sehemu ambayo haina hata pazia, haina chochote, kama haiharibu, inaruhusiwa kufanya biashara kwa lengo la hawa watu ambao sio Waislamu, watu ambao wana udhuru wa kisheria, wasafiri, wanaweza kuwa wanapata huduma hizo. Allahu a'lam.
Na asante sana. Kama umenotice, Sheikh Shamsi anacheza sana kwenye buffer zone. Kwa msilete maswali ya fatawa hapa. Nataka kipindi cha fatwa hapa. Kwa hiyo Faiza, nasikia kuna swali lingine. Moja. Hata kuna chai nini hapa? Naona maswali yamekuwa mengi. Au utadabulisha. Madam, please. Wa alaikum salam.
Naomba kuuliza swali kwenye swala zima la riba. Sheikh amesema kwamba tufanye riba.
Riba ndio.
Islamic banking na namna ambavyo zina operate. Labda nitazungumzia tuseme mfano mathalan Amana. Unakwenda Amana ukiomba mkopo ama kadhalika PBZ ama CRDB hiyo Baka, whatever it is. Lakini ukija kurejea kwenye masharti yao kuna kitu wanasema tunagawana faida. Yaani ukilitizama kwa jicho lingine tunarudi, yani it's literally interest kwa jina la faida. Sasa je, ile dhima anaichukua mimi ama ile dhima anaichukua yeye yule mwenye kuniambia kwamba tunagawana faida? Hiyo faida tunagawana namna gani? Kwa sababu mathalan nimekopa milioni 100. Naambiwa kwenye hii milioni 100 utaleta faida 18% ama 22%. Sasa ukija you try to think about it ama you try to reason about it, unarudi pale pale kwenye no, it's interest, kwa sababu ni sawasawa ningeenda mathalan NMB ama NBC nikaomba mkopo na nikaambiwa kwamba huu mkopo tunakupatia utaleta interest a certain percent. Hiyo moja. Pili, tumeona kwenye haya mabenki mengine kwamba deni lina depreciate kadri nitakavyolipa lile deni lina depreciate, lakini katika hizi Islamic banking ile the faida thing ambao wao wanasema kwamba tunagawana faida kuanzia siku niliyokopa mpaka kama mathalan nilichukua mkopo wa miaka 3, hilo deni lina depreciate, hilo deni linaendelea namna hiyo hiyo ya wewe kulipa 18%, 18%, 18%. Yani nimekopa milioni 100, wataniambia kwamba wao wanamlipa yule, wananinunulia kile nilichokuwa nataka kufanya. Kama ni biashara, nitanunuliwa nilichokuwa nataka kufanya. Ama mathalan nilikuwa najiendeleza na kitu fulani kwamba wao wataniendeleza, labda nilikuwa najenga, inabidi nipeleke invoice ya yule mtu ambaye nataka kununua kitu kwake, wao watanilipia kule. Lakini sasa this time mathalan walinipatia 30 million. Hiyo 30 million nikaambiwa kwamba it has 18% ama 24% faida. Lakini nitakapokuja kuomba kiasi kingine, nayo kila ninavyochukua, it's a period of 1 year ambayo nimeomba a lump sum hii hapa. Kwanza you don't get kuipata yote pamoja, they break it down. Lakini pia kwenye breaking it down,
Madam, samahani. Sasa swali limekuwa linazalisha maswali mengine, lakini nafikiri the point hapo nataka tuigusie ni faida mithili ya riba. Yaani ndio hapo wengi katika wananchi ambao kweli tunataka kuwa wadau wa Islamic banking na vitu kama hivi, ku differentiate between that thin line hapo ndio huenda ikawa ni tatizo. Am I right? Sawa. Kwa hivyo nafikiri tuliangalie Sheikh, alafu tupate chai.
Nashukuru kwa swali hilo. Mimi ningependa wakati na subira kidogo na tupeleke kwa ndugu yetu Salma Omar, sababu atapresent hapa ni katika watu ambao wana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya kibenki na nini, anaweza kuelezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo naomba uwe na subira, inshallah litajibiwa swali lako. Jazakumullahu khair. Na napenda kuchukua fursa hii ya mwisho kuwashukuru sana ndugu zangu, kwanza kunialika TAMCO. Tumeona labda naweza nikafikisha mada hii, niamini kwamba naweza kuifikisha. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namshukuru ndugu zangu ambao wamekuwa wakinisikiliza kuanzia nilipokuwa nimeanza hadi sasa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna madhaifu yote basi ni binadamu na mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msisahau kwa dua zenu inshallah.
Allah atuwafikishe katika yale kheri na sisi katika dunia yetu na dunia yetu. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawashukuru na sisi wale wote waliweza kuwezesha sehemu hii ya kwanza ambao ni wadhamini wetu wakuu Silent Ocean, IDF, Sifka, SMB Tanzania Group na VPN, lakini pia na wenyeji wenyewe Tampro. Kwa wale ambao wangependa kupima afya, ukitoka tu wakati tunakwenda kunywa chai, mkono wako wa kulia kuna ndugu zetu Sunshine Muslim Volunteers wako na desk pale, utaweza kwenda kupima afya yako kama ni pressure, ni sukari. Nafikiri ndivyo hivyo vipimo viko pale, mimi tayari nishapima. Lakini vile vile kuna desk ya Tampro, you can get more info kuhusiana na hilo, lakini vile vile pia there is a walking desk ya MICO International Bureau Limited, na mimi mwenyewe I'm walking everywhere, so you can just talk anytime tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala ya halal certification aliyozungumza Sheikh Shams. Lakini at this juncture ningewaomba all the gentlemen tupite